Ndugu zangu, mabibi na mabwana, tarehe 14 ya mwezi Juni ya kila mwaka Tanzania huwa inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya uchangiaji damu duniani. Lengo la siku hii ni kutambua na kuthamini wale wote ambao wamekuwa wakijitolea kila wakati kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wale ambao wanakuwa wana uhitaji. Na kila mwaka katika maadhimisho haya ya uchangiaji wa damu duniani, Shirika la Afya Duniani hutoa kauli mbiu na malengo ya maadhimisho ambayo hutumika na nchi zote washiriki, ambapo katika mwaka huu 2024 kauli mbiu inasema kusherehekea miaka 20 ya uchangiaji, asante wachangiaji damu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ada, Tanzania ikishirikiana na nchi zingine, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan leo iko Manyara ikikushukuru wewe mchangiaji damu kwa kazi kubwa unayoifanya ya kujitolea kuokoa maisha ya wenye uhitaji. Tunawaambia asante sana. Shughuli zetu hizi tumeanza tangu tarehe 1 tukifanya shughuli mbalimbali za kuhamasishana katika ngazi za wilaya na halmashauri. Nchi nzima shughuli hizi zimeendelea kuhakikisha kwamba tunapata damu za kutosha kuelekea kilele cha tarehe 14. Leo katika historia ya nchi yetu, mkoa wa Manyara tumezindua kitengo maalum ambacho kitakuwa kinafanya utengenezaji wa mazao ya damu. Maana yake nyingine ni kwamba hapa kwetu sasa sisi hatutegemei tena kwenda kuchukua mazao ya damu kule mkoa wa Kilimanjaro KCMC. Hatuendi tena kuchukua mazao ya damu kule Benjamin Mkapa Dodoma. Hatuendi tena kuomba mazao ya damu Sokoine Mwanza, wala hatuendi tena kuomba mazao ya damu kule hospitali ya taifa ya Muhimbili Dar es Salaam. Lakini tutatimiza malengo haya endapo mazoezi ya kutoa damu yataendelea kwa spidi kubwa ili tuweze kujitosheleza.